Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Jamani.
Hivi Posh Queen yupo mjini Dama?
Kajaa tele, mzuri mwenyewe. Uko mjini.
Kuna watu walikuwa wakimshindanisha Posh Queen pamoja na Malaika. Wakawa wanajiuliza jamani hapa nani mzuri?
Na wewe. Kwa uzuri wote wazuri, lakini Malaika mashine nyingine ile. Ile mashine ya mwanamke.
Kwa maana Harmonize kwa Posh alikuwa amekosea.
Kulinganisha hivyo. Hapana, kila mwanamke ana wakati wake.
Kidogo.
Kila mwanamke ana wakati wake.
Au tuseme alichelewa?
Hakukosea.
Hakukosea. Kila mwanamke ana wakati wake. Wakati wa Poshi ulikuwepo. Unajua kaposhi nako kadogo dogo kale nini, yani unajua kapo tu fulani kazi.
Ni wanasema easy to carry. Kepesi kepesi.
Simu yangu ikita niambie.
Kwa kwako Damai, unahisi Malaika ndo mwanamke ambaye unahisi anaendana sana na Harmonize kuliko wanawake zake wote waliopita?
La hasha, kila mwanamume ana chaguo lake.
Okay.
Mwanamume akitulia na mwanamke wake akajipanga vizuri, anaenda na mwanamke yoyote. Yeah.
Ukiangalia chain sasa ya Harmonize iliyopita na hapa alipo.
Kuna mtu anaitwa Kajala bwana, Mama Paula, cha upole.
Usiniambie kile chombo.
Kile chuma. Kajala afu akiongea kama hataki. Akienda mbele kama anarudi nyuma. Akienda mazoezini kama anamfukuza mwizi.
Mimi nataka nikutoe huko.
Afu mwenyewe akiendaga mazoezini anapiga msamba tu. Kila siku hana tumbo kama Ali.
Msamba tu. Hana tumbo. Hana tumbo. Msamba tu.
Akapigwa pete.
Akafisha.
Ila aliyofuata.
Subiri kwanza.
Sikitiko.
Kwani usikute hata Malaika naye anaweza akavalishwa pete akaolewa atakaofuata.
Lolote linawezekana. Mimi nakwambia shuka moja, kitanda kimoja, sufuria moja, glasi moja. Wewe unasemaje? Watu wanaficha mambo yao, kuta wanahisi kama yataharibika. Jambo sio baya, sio jambo baya. Mimi nadhani wangejitokeza tu akasema ukweli kama wameachana jana usiku au usiku huu wa leo, nao pia waseme.
Wasiendelee kutuficha.
Wasiendelee kutuficha.
Mi mama nataka nikutoe huku kwa Malaika. Nataka nikulete huku kwenye nyimbo mpya ya Diamond. Anatuambia na mjiandae kwa sare za ndoa na sio uchumba. Tujiandae. Mwakani.
Huku ndoa inaweza ikawepo.
Wapi?
Ila lazima wewe usicheze na Zuchu wewe.
Ndoa tunayo na tunatamba nayo. Sasa je?
Wamechezea wengi sana lakini Zuchu chuma kingine.
Kile chumba kingine.
Kama sio mwaka huu mwakani, kama sio mwakani mwaka unaofuata, miaka yote tunaimiliki.
Sasa mbona kama somo kwa mwakani? Kama somo mwakani mwakani.
Kama sio
Kivipi yani?
Mamake bado kumbe hamna jambo.
kapatikana yule ni mfanyabiashara mwenzake. Yaani sasa hivi Diamond amepatikana. Zuchu ni mfanyabiashara mwenzake. Zuchu achana kina Zari, achana kina Wema, hao walikuwa magirlfriend tu. Wanakutana na kadhalika. Lakini Zuchu ni mfanyabiashara mwenzake. Diamond akiingiza milioni 50, Zuchu anaingiza milioni 30. Akiingiza milioni 20, Zuchu naye anaingiza milioni 20. Yaani pale ni weka niweke.
Kwamba wewe ukiingiza kwako na mimi naingiza kwako tunaingiza.
Yaani Diamond akichelewa sana Zuchu anaweza hata akamuoa mwenyewe Diamond.
Wewe.
Oh, hivi inaruhusiwa hiyo?
Mbona India inafanyika hiyo? Mwanamke anamuoa mwanaume.
Hiyo India sasa nikajua Tanzania inaruhusiwa pia.
India, so unaweza ukaenda India tu Zuchu akamaliza mambo. Yaani pale Diamond mdogo wangu amepatikana.
Kana kweli. Damai, nishawahi kukutana na hiyo watu wanasema kwamba Zuchu ndo msanii anayeingiza pesa nyingi kwenye digital platform ukimtoa Diamond.
Ndio. Ndio.
Sasa huoni pengine hizi stories za mahusiano ya kimapenzi inawezekana akaletewa kwa sababu ya kumlaghai kutokana na hicho anachokiingiza?
Ndio. Zuchu sio mjinga wa hivyo. Yaani pale narudia tena, wa mkutano wafanya biashara. Nikizungumzia wafanya biashara, Zuchu anao upeo, Diamond anao upeo. Kinachofanyika pale, hawa watoto wanapendana ukweli. Wana mahaba ya dhati. Lakini kizuri tu ni kwamba penzi la Zuchu tofauti na la Wema, tofauti na la Zari, tofauti na la wengine wote. Kwa sababu Zuchu anaingiza pesa.
Ndiyo yupo special.
Ogopa uhusiano la mwanamke anayeingiza pesa. Ogopa.
Lakini nisikia mama Dangote bwana halitaki.
Kwanza mwanamke sasa si mama. Kwani mama kani kaimba vesi gani?
Sasa mama
Ameimba wimbo gani? Mwacheni mama bwana apumzike.
nasikia hamkubali kabisa binti.
Mama ameimba wimbo gani pale Wasafi? Ameimba vesi gani pale Wasafi?
Hamna.
Mwacheni mama apumzike bwana.
Usimzungumzie.
Tusimzungumzie mama. Sio jua mama zetu hawa.
Lakini kwako hivi inakuwaje kwaje hivyo Tanzania tunakuwa na tabia ya kutokukubaliana na swala la mtoto wako labda amependa sehemu fulani, wewe mzazi sasa ndo unakuwa namba moja.
Huo si uenda wazimu tu kama uenda wazimu mwingine. Huo uenda wazimu tu na uchizi kama na uchizi wengine. Kwani wewe ndo unalala naye? Wewe ndo umekutana naye? Wewe ndo unajua faida yake? Wewe subiri tu mwanamke apike ule.
Wewe kuku naye kanana.
Inafika mahali huu uzee unapokuja, kina mama muupokee vizuri, msipokee uzee wenu kwa kashikashi. Mtu unakuwa na kashikashi, huna kazi mjini, huimbi, huifanyi viitikio, huna korasi, unakuwa na kashikashi na mtoto wako. Muache mtoto wako. Wewe ujana wako uliula vipi?
Mtoto wa pekee.
Muache mtoto.
Wa pekee.
Hata kama muache mtoto hata kama mpe mikakati mizuri, mueleweshe mtoto wako vizuri njia maisha yanavyokwenda.
Naye huyo tu, sina nyongeza.
Baada ya hapo muombe kwa Mungu, mpe uhuru wake. Kwa sababu mwisho wa siku mtoto atakuja kushindwa, lawama ampelekee mama. Na kuna mama wengine wanakuwa mbele fronti kabisa mpaka kumchagulia mtoto mwanamke. Wewe unamchaguliaje mtoto wako mwanamke bwana wewe?
Mimi namtaka huyu sasa.
Mambo ya kijijini hayo, hata kijijini yenyewe washaacha.
Sasa mimi huyu ndo namuona bora zaidi kuliko huyo, maana huyu alishawahi kukubebea mpaka mimba.
Basi haya, huyo mwanao Muislamu Mkristo? Kama Muislamu mruhusu basi awe na wawili. Shida nini?
Mathna wanasema.
Jamani, uzee uje vizuri. Uzee uje vizuri, acheni kabisa kuteseka kwa ajili ya watoto. Kwanza mtoto ukishamzaa anakuwa mali ya jamii. Muache, msimamie tu vizuri, mpe muongozo mzuri. Mimi mwenyewe nimezaa watoto wa kiume. Mungu tu anifanyie wepesi, anipe maisha marefu, niweze kuyashuhudia haya na yale. Kabisa.
Lakini kwanza Damai, mi sitaki kugombanisha na watu, ila tunataka kwenye mtazamo wako.
Ndio. Ndio.
Mtazamo wako kwa Mama Diamond, kusemekana kuwa hapendi mahusiano ya Zuchu na Diamond.
Mama Diamond tena.
Nini ambacho unaweza kukizungumza? Mtazamo wako.
Atajijua mwenyewe bwana. Mama yetu mwacheni jamani.
Inasemekana.
Atajua tu mwenyewe, mwache, atajua mwenyewe. Si mradi Zuchu na Diamond wanakumbatiana tunawaona, wanafurahi tunawaona.
Na wanalala nyumba moja inasemekana.
Mwacheni mama, mwacheni mama.
Wanaishi pika pakua.
Mwacheni mama. Unajua Nasibu mshikaji wangu afu yule mama yake. Mwisho nitaanza kumnanga bure. Mimi mwenyewe mnanijua jamani, Na mimi naheshimu kina mama, na mimi naheshimu kina mama wenzangu wote.
Friji lako aligandishi. Ndio, friji lako aligandishi.
Embu kina mama wote nawaheshimu jamani, embu nioneeni huruma. Nitakuja kumsasambua hapa mama wa watu. Jamani. Mwacheni, mwacheni, mwacheni.
Mi sio kwamba napenda, mi sitaki tu kugombanisha.
Twende.
Ila ukipokea comment kwa watu wakija wakikufuata, Damai, wewe unajuana kidogo na wasanii, jaribu kuongea na mama ili akubaliane na hili swala, nini utawaambia?
Kasha kusikia. Mama wape uhuru. Wakwe zako, magirlfriend wa kijana wako, kasha kusikia mama, si umesikia?
Asiendelee
Mama sikio hilo. Mama kwanza shikamoo mama.
kwa maana kile ambacho kilisema kuwa umbea huu nitasutwa mimi mtoto wa watu.
Kashasikia. Sema bwana usute na kusute nani bwana, Mama Samia yupo.
Kile kilichosema kwamba mama kipenzi chake ni Alia ni cha kweli.
Atakutetea. Anawapa.
Marehemu Dida hajafariki, interview yake ya mwisho ambayo alifanya na Mama Dangote kwa njia ya simu, ilikuwa ni birthday ya Diamond na nakumbuka.
Jamani. Ndio.
Akamuuliza kwamba anatamani mwanae afanye nini kwa sasa hivi. Akasema kwamba Mwenyezi Mungu kamjalia Diamond ana fedha, amewekeza na biashara na nini, anachokitamani ni apate ndoa. Akaulizwa anahitaji mwanamke wa aina gani ampate? Akasema kwamba anahitaji mwanamke ambaye atapenda ndugu zake na Diamond, lakini mwanamke ambaye atakuwa anafanya ibada, pia kumkumbusha Diamond kuhusu Mwenyezi Mungu na mambo ya swala. Ukitazama hayo ninayokuambia hapa, Zuchu anaingia
Anaingia tena kwa mapana kama pazia la sinema.
zile swala tano
Anaingia tu. Pambe Mzanzibari yule.
Sisi wanaswaligi wote muda mwingine tunaonaga na rekodi video.
Mpambe yule, yani wala sio shida zake.
Lakini
Ndio.
sasa kama anaingia mbona mama hataki?
Jamani. Sitaki.
Umbea huu.
Naomba maswali ya mama yaishe jamani. Tuishie hapo hapo. Tukikutana sasa siku nyingine ndio mnioji. Leo naomba niishie hapo hapo manake nitayatupa maneno hapa wote mtakimbia. Acheni jamani, mwacheni yule mama.
Tuishie hapo. Lakini ndoa tunayo.
Tunatamba nayo. Iwe 2024, iwe 2025, hata iwe 2045, sisi lazima Na gauni la harusi nitashona.
Hatujajua lini bado. Tucheze
Mimi si mnajua tena ndo mshonaji wa magauni ya harusi.
Najua.
Basi nitamshonea tu Bi Zuchu.
Lakini mama Khadija Kopa yeye anatamani iwe hata kesho.
Na nikakwambia, yule mama mwenzio hata ukimuuliza habari za Zuchu na Diamond hapendi kuziongelea.
Ndo Kweli.
Mama yule ni star, star mpaka star tena. Fikiria mwanamke mpaka umri ule bado anaingiza pesa. Yaani anakataa show huyo mwenzako.
Khadija Kopa.
Mwenzako huyo.
Sio mwenzako. Sio mtu wa kuingilia mahusiano ya wengine.
Yaani yuko bize na mambo yake.
Anawaza hela tu muda wote.
Mama Hadija. Mama Hadija mzungu sana. Mama Hadija mtu na roho yake.
Mzungu fulani.
Yaani na Zuchu hivi tunavyomuona, tutaendelea kumuona hivi hivi, hatobadilika kwa sababu ya mama yake. Yeah.
Sawa. Leo bwana kulikuwa kuna place ya Zuchu na moja kati ya kitu ambacho amekizungumzia siku hii ya leo bwana, amesema ye ni mama, maana alikuwa amekabidhiwa somewhere huko kwa ajili ya bichi na nini na watoto.
Ndio.
Akasema kuna swali aliulizwa, akasema mimi tayari ni mama kwa sababu watoto wa Diamond ni watoto wangu, kwa hiyo nishakuja nao zaidi ya mara moja hapa. Watu wakasema Zuchu wewe mama, hata kama unalea watoto wa mumeo lakini tuletee na wewe wa kwako. Nikasema nyie watu ni wanafiki. Zuchu hajaolewa, hawezi kuzaa yule Mpemba. Wapemba wazagi bila ndoa. Watu wanafiki.
Hata kama Zuchu ni mama jamani.
Ndio.
Zuchu ni mama.
Ndio.
Mtoto wa boyfriend wako pia ni wa kwako.
Sawa sawa.
Na uzuri wa Zuchu anajua vyeo vyake. Anajua yeye ni mwanamuziki, lebo gani, anajua yeye ni mchumba wa nani, hivyo.
Sawa sawa.
Zuchu ni mama.
Ila tu watu wanapenda kuwagombanisha. Watu wanafiki nyie.
Yes. Naomba niwashukuru sana mabosi zangu. Nawakaribisha tena siku nyingine.
Si tuseme
Mineno iko hapa. Nawashukuru sana.
My Martha Design.
Ndiyo MAIMATHA Design, karibuni sana.
na sasa hivi mawigi utakuwa huuzi tena.
Siuzi mawigi sasa hivi ni kushona, kushona mpaka kushona tena.
Okay.
Kama wewe ni bibi harusi mtarajiwa, njoo nikupime vizuri, nikushonee mshono nyurti. Kama wewe unaenda kwenye kitchen party njoo, unaenda kwenye harusi njoo, send off njoo. Kitu kitu.
Tukufanyie kazi. Sawa sawa.
Kitu kitu.
Asiyejua ofisi yetu hapa kumbe ipo Mwananyamala.
Ipo Mwananyamala A, Mwananyamala hii ni Mwananyamala kwa Kopa. Ukiangalia tu juu bango unaona MAIMATHA Design. Karibuni sana jamani.
Asante sana.
Haya.
Mimi nitakuja kushona nguo yangu ya harusi, sijui lini lakini nitakuja.
Karibu, karibu sana, karibu.